Biwi la simanzi limetanda katika eneo la Chesegon mpakani mwa kaunti ya West Pokot na Elgeyo Marakwet. Kulingana na takwimu katika eneo hilo, watu 15 waliopolewa hali yao ikiwa mahututi, 20 bado wametoweka wasijulikane waliko, 25 wamelazwa hospitalini na 2500 kuachwa bila makao.
Hakuna sasa mahali shamba ilipaki pande hii, mashamba, manyumba, manini, kila kitu ilifyekwa. Watu walipebwa kutoka Chesegon Center mpaka kilomita 5 mahali inaitwa Kamindege.
Wenyeji walichangia pakubwa kunusuru waliokwama kwenye tope na baadaye kuwasha moto ili kuondoa baridi iliyokuwa imesababisha miili yao kuganda.
Kuona maji yakikuja ikafika hapa juu, imefurika kabisa, kainuka kama mawimbi, alafu ikachapa hii town, ikaribu hii town yote, hakuna nyumba ilibaki hata moja.
Kituo cha polisi cha Chesegon pia hakikuponea na maafisa kusombwa takriban kilomita 4 kabla ya kunusuriwa. Mmoja wa maafisa ambaye aliomba kutotajwa alilalama kuwa amevunjika miguu na mikono yote, hali ambayo imeweka kikomo katika operesheni zake.
Kila mtu sahii ako ndani hapa anajaribu kutafuta mwili ya watu wenye ilizikwa ndani.
Tangu nizaliwe sijawahi kushuhudia mambo kama hii. Nimewahi kufika hii center karibu miaka 40 iliyopita na sijawahi ona kitu kama hii maisha yangu.
Mwenyeji mmoja anatueleza hali ya walionusuriwa, wengi wakiwa wamevunjika mbavu, kupoteza macho na hata kuvuliwa nguo na nguvu za maji, hali ambayo inawasikitisha wenyeji wa Chesegon kwani sasa hawana mbele wala nyuma. Ben Kirira, K24, Wikendi.